Alright, niko live all live A Town pamoja na Jessica Honore all the way from Dar es Salaam Tanzania mpaka hapa kwenye usiku wa Holy Base. Ulipopata hii taarifa kutoka kwa brother, ulijisikiaje?
Nilijisikia vizuri kwamba kwa sababu ni kitu cha kaka. Yani kushiriki kwangu haikuwa shida. Kwa hiyo niliposikia tu, yani nikajua tu kwa namna yoyote ile ninahusika. Yani hata kama sio kwa yeye kushughulikia labda hata nauli ala nini, yani nilikuwa najua ni lazima nihusike kwa sababu ni kaka yangu, ndio yeye aliyotufundisha masuala ya mziki kwa sababu yeye ndio alioanza. Kwa hiyo nilikuwa ni jambo zuri kwangu mimi na nikaliweka kabisa kwenye kalenda kwamba ni lazima niweze kutokea.
Nataka umzungumzie kidogo James Honore toka ulivyoanza kumfahamu, ulipokuwa tu ukafahamu kwamba huyu ni kaka yangu. James Honore ni mtu wa aina gani na unaweza kuizungumzia vipi huduma yake ya uimbaji?
James Honore naweza nikasema ni mtumishi wa Mungu yule 100%. Maisha yake ameyadedicate katika utumishi, kwa sababu tangu mimi ninamfahamu, tuseme mimi nilivyokuwa mdogo sana, kwa sababu yeye ni wa kwanza afu mimi ni wa sita, yani mimi ni wa mwisho kabisa. Kwa hiyo amenilea kama baba, kwa sababu hata kama baba alipofariki, kwa hiyo yeye amekuwa baba wa familia. Kwa hiyo mimi ninamjua kwanza kama kaka yangu, namjua pia kama mshauri wangu, namjua pia kama mtumishi wa Mungu. Yes, kwa hiyo ana package kubwa sana ya kiungu na ana package kubwa sana ya kimahusiano kama kaka na kama baba katika maisha yangu. Yeah.
Mara ya mwisho kuja Arusha kwenye event ilikuwa ni event ya Next Is Now.
Yes.
Hii umejisikiaje kuwepo leo na umeonaje hii baada ya Holy Base Night?
Yeah, utukufu unazidi kuongezeka. Watu wa Arusha wana mwamko mkubwa sana. Nakumbuka nilipokuja Next Is Now, uamsho ulikuwa ni mkubwa. Na nimekuja hii nimeona uamsho umekuwa mkubwa zaidi.
Okay, Jessica, tufahamu pia malengo yako makubwa kwa mwaka huu hapa 2017. Tumeona ukiachia video, lakini nini kinaendelea?
Well, nimeachia video mwaka jana, video ya Jina Yesu, na ikapita miezi kama mitatu minne nikaachia nyimbo nyingine ya Usifiwe Jehova. Ni nyimbo ambazo zipo kwenye albamu yangu inayokuja ambayo ni ya video mwaka huu 2017, natarajia itoke, na nipo kwenye hayo maandalizi ya kuweza kumalizia baadhi ya video ili video zangu, I mean albamu yangu iweze kutoka. So nimeachia hizo nyimbo kwa ajili ya ku create ile awareness, watu waweze kujua kwamba kitu gani kinakuja. Na kama ulikuwa unajiuliza kitu gani kinakuja, basi ndio ninakwambia kwamba kuna album inakuja ya video. Kama umeshapata ya audio, basi ya video inakuja hivi karibuni, na ndio nilikuwa kwenye hayo maandalizi. Yeah.
Ni mwimbaji gani wa nje ya Tanzania ambao ungependa kufanya naye collab kubwa kabisa?
Wanje. Okay, wanje mimi ambaye ningependa na natamani na namwamini Mungu itakuwa hivyo. Natamani kufanya collab na Snatch. Yes.
Kwa nini Snatch?
Kwa sababu Snatch ni worshiper. Ni package nzima ya muabudu halisi, na kwa sababu tuna connect katika ulimwengu wa roho, ninaamini kwamba ni perfect combo kwa ajili ya kumuinua Mungu.
Na Tanzania kuna collab yoyote ambayo watafanya ama East Africa?
Nilikuwa nina matarajio na nina mpango wa kufanya baadhi ya korabo kama mbili tatu hapa Tanzania, kwa sababu nimefanya album nyingi, tuseme almost album zangu zote hazina, sijai kuwa na kolabo yoyote. Kolabo ambayo nimeifanya lakini sio kwenye albamu yangu ni kolabo ile nilofanya na Paul Clement, na hiyo ipo kwenye albamu yake yeye. Kwa hiyo nilikuwa ni matamanio yangu na shauku yangu kuweza kuwashirikisha waimbaji wenzangu kwenye nyimbo zangu. Kwa hiyo nimeshachagua na nishajua ni watu gani ambao ninataka kufanya nao Zingine zinakuwa ni surprise. Yeah, kwa hiyo nitafanya mbili tatu ambazo na zenyewe baadhi nitaweza kuzidrop mwaka huu kabla hujaisha, labda moja au mbili. Yeah, na pia hata jirani zetu wa Kenya, Mungu akiniwezesha nitafanya nao. Yeah.
Swali langu la mwisho, unapenda kumzungumziaje mume wako Boniface?
Mume wangu mimi. Mimi mume wangu yule kwanza da, yule ni rafiki yangu amazing fulani hivi. Yeah, yule ni zaidi ya mume, yani ni rafiki, ni partner, ni kila kitu yani. Yeah.
Amekuwa supporter kubwa.
Ni support kubwa sana yani. Yani nisingekuwepo huko Arusha kama ningekuwa sipati hiyo support yake ati.
Okay, nataka uachie neno moja zuri kwa ajili yake sasa hivi.
Hey Havi, I love you so much.
Ase, shukrani sana kwa time yako leo kupitia BTV.
Yeah, nashukuru sana. Asante. Yeah. All right.
Mimi naitwa John Pazia, live on live kutokea A Town kupitia BTV. Asante.